Karibu tena ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii usisahau kusubscribe hapo kwenye neno ambalo linasomeka kusubscribe lina rangi nyekundu. Basi ukigusa neno hilo tutakuwa pamoja muda wote ambapo tutakuwa tumeweza kukuwekea habari zetu. Basi ndugu mtazamaji wangu, kufuatia tukio lililotokea siku ya jana ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli aliweza kupokea ndege kubwa ya pili nchini Tanzania, ambapo ndege hiyo ni Bombardier 787-H ambayo alikabidhiwa siku ya jana ikitokea kule nchini Marekani. Lakini pia papo hapo baada ya kusikiliza hotuba mbalimbali, Mheshimiwa Rais aliweza kumsikia Mheshimiwa Paul Makonda akimuomba shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo, ambapo basi mstahiki meya huyo aliweza kuthibitisha kwa maneno kwamba ni uongo maneno aliyosema Mheshimiwa Makonda, na hivyo akasema kwamba ipo siku Mheshimiwa Makonda ataweza kumuomba Mheshimiwa Rais hela za kujenga flyover ya Ubungo, ijapokuwa tayari alishaweza kuitoa. Basi ndugu mtazamaji wangu, Mheshimiwa Makonda pia aliweza kuwaita wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa ni wavivu na watimizi wajibu wao kwa wananchi wao na maeneo yao husika. Basi ndugu tu mtazamaji wangu, ikumbuke kwamba Mheshimiwa Makonda baada ya kusema hivyo ikumbuke kwamba wapinzani waliweza kuja na taswira tofauti tofauti kuhusiana na maneno hayo. Kwa hivyo kwenye mitandao ya kijamii Mheshimiwa Makonda aliweza kujibiwa vibaya na kijana wa Chadema ambaye hapo awali aliwezaga kutekwa, alitekwa na watu wasiojulikana na baada ya mfupi aliweza kupatikana akiwa amejeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Basi RC Makonda kwenye mtandao wake wa Twitter aliweza kusema kwamba kwani ni uongo wabunge wa majimbo ya Kawe, Kibamba na Ubungo ni wezi wanaokula posho bungeni bila kufanya kazi kwa wananchi. Lakini kijana huyo basi ambaye anajulikana kwa jina la Mdude Chadema aliweza kusema kwamba kwa hiyo unataka kutuambia kwamba mbunge wa Ukonga na mbunge wa Kigamboni wanafanya kazi kuliko wabunge wa Kibamba, Ubungo na Kawe? Akasema kwamba hakika, akatoa kama ushauri kwamba hakika juhudi zilizoweza kutumika kupandikiza nguvu za kiume zitumike pia kukupandikiza akili, maana darasani ni zilo kabisa. Basi huyu ndio Mdude Chadema ambaye aliweza kuandika maneno hayo kufuatia kauli iliyoweza kutolewa na Mheshimiwa Paul Makonda.